Wewe umekuja hapa.
Zimbabwe marimba.
Sijui hata kama una hela kunipa, maskini ya Mungu.
Nipunguziepo.
Huo mwali wangu mimi namfutisha kwa 300,000. Hiyo 300,000 nimepunguza tu kwa vile nakuona na hali yako ilivyo. Laki hizo tatu. Kitu kingine nisubiri.
Vibraphone.
Ya kunjuma manki njumira biki kila nkilagula nkenyuma nju yenyu. Nkuija ugamua hata lenye.
Hapa nina kipaseli. Hiki kipaseli kimebeba vitu vingi. Sio hiki tu, ninacho kingine ndani. Lakini nimetoa hichi alau nije kukufunda nacho kidogo tu. Tunaanza na haya mafuta. Haya ni mafuta ya massage. Unajua wanaume zetu wanapokuwa huko kazini wanapitia changamoto nyingi, wakirudi miili imechoka. Kwa hiyo ili mwanaume akae sawa ni lazima umfanyie massage. Kufanya massage unajua?
Nilionaga kwenye TV tu.
Uliona kwenye TV. Ehe. Kama vile walivyokuwa wanafanya kwenye TV ndio wewe inatakiwa umfanye mumeo. Mkande kande kila sehemu yake ya mwili. Usiache na sehemu hiyo. Sehemu yoyote yenye misuli inatakiwa uichue na haya mafuta. Unanielewa? Nina huu udi. Huu umetoka Zanzibar. Mimi huwa nauza 5,000 hiki kichupa. Sawa? Udi huu una kazi nyingi. Unaweza ukasababisha ndani kunukie. Ushamaliza hapo kuoga, ushajiandaa tayari kwa ajili ya mumeo kurudi. Sio tena uvae nguo hizi unamsubiri mumeo anarudi, uwe na ka night dress. Night dress si unaijua? Ni nguo fulani nyepesi nyepesi. Udi wako choma kwenye kitezo chako, chuchumalia. Kuna hali fulani inaingia mwilini, inatengeneza manukato mazuri. Ukiachana na manukato mazuri, inasababisha pia sehemu yako kuwa ndogo. Umenielewa sijui? Kwa baada ya kufanya hivyo vitu, unamsubiria mumeo tena pale anaporudi. 5,000 nauza. Kuna hii poda. Hii poda kazi yake, ushaoga tayari, unapaka usoni, unachukua wanja wako unatia, lipstick yako unatia. Usiku wakati huo unamsubiri mumeo akiwa anarudi, inatakiwa uvifanye hivyo vitu. Viko vingi, kuna mafuta haya ya kunukia. Sawa, perfume. Kuna perfume.
Sasa nilikuwa na nini nasema hivi. Hii nani tutuji tutu. Utu tujitu twa 5,000 utu nitatununua nje nitoe kwenye nanili kwenye ka kikombe na kikombe nitaweka nje niwekemo niweke huo moshi. Sasa huvu nanili nilikuwa ninaomba unisaidie kama unipepo nitumiepo tu usiku huo hapa nifanyepo, halafu yeye ananili atavipenda, nitamwambia aje tuvinunue vyote.
Sawa.
Nitavileta mchana kesho.
Hiyo kesho mchana unapokuja, hakikisha unakuja na 300,000 yangu. Sina mwali ninayemfunda bure. Kila mwali namfunda na hela. 300,000 uje nayo. 300,500. Tumeelewana? 300,500. Kitu kingine niliyokupa ni machache. Ukienda kuyazingatia sawa, ukiyatupa sawa, lakini kajirekebishe kwenye usafi. Mwanamke usafi, yani hiko ndo kitu cha kwanza. Sio mwanaume anarudi anakukuta unanuka shombo, mwanaume arudi akukute unanukia udi, unanukia manukato. Umenielewa?
Kwa hiyo hivi vingine naifanyaje? Ni kama poda nafanyaje?
Hii unapaka usoni, yani vile usiku ushaoga, unajua tena muda huu mume wangu anarudi. Unatia, unapaka, wanja wako uko wapi? Paka lipstiki, yani pendeza.
Nakushukuru Kumbi, na imani nitakuletea majibu mazuri sana. Yaani hapo kwenye makeup, kwenye nini nitajitahidi kwa kweli. Na kama asipobadilika nitakwambia natia nani mtihani mzito sana Kumbi.
Sijawahi kumfunda mwali akarudi mbilini. Kila mwali ninayemfunda lazima mumewe akamshike. Umekuja kwangu, Nimekupa alau nusu, basi nenda kayazingatie. Sio uende huko kantukanishe na jina kubwa. Sio tena kungwi kamfunda mwali hatimaye amemshinda. Miayo siyataki matusi. Sijui umenielewa? Haya, naomba tutoke.
Naamini nitashinda tu.
Sawa.
Wewe dada wewe leo. Eh? Wewe. Mke wangu. Sasa wajiandaa kulala hata kuandaa shuka, wafaa kuandaa shuka tuwalalaji sasa bila kujifunika.
Yaani leo ni love section. Niko romantic sector. Sitaki unani usumbufu, sitaki makelele.
Watu walala, sasa wewe wala. Ti, eh?
Yaani leo niko kwenye romantic sector. Yaani niko kwenye idara ya kukuonyesha kwamba kuna waya ambao wamesomea mahaba na maravidavi.
La haula ya kuata. Sasa wajifanya nini usoni kwako ati? Eh?
Yaani nakukumbushia Kaisiki yule uliyemtongozaga miaka ile ya 90. Ndio sasa hapa unavyoniona sasa.
Sasa wajifanya hivyo hata kama wajilemba, wafaa kujilemba upendeze, wapaka wanja ule waitwa wanja wa lulu wapaka waishie hapa. Wewe wajipaka hivi, wawa kama jini maji ati.
Yaani leo sitaki kelele zako. Leo ninaomba kabisa ujiachie mwili wako uwe show off kwa ajili ya kupata show kali kali. Naomba ujiachie kabisa. Kwanza nataka nianze na kitengo kinaitwa massage section.
Lo, yani wajinanga wewe wawa kama kibiliti ngoma ati.
Yaani leo nataka urelax. Sitaki makelele kutoka huko sijui nani sijui yule. Nataka nikufanyie vitu ambavyo hujawahi kufanyiwa mume wangu. Ujue kabisa waya tuko romantic. Vua shati.
Sasa wallahi wewe waniletea mambo yani umejiona kwanza ulivyojifanya ati.
Jiachia vifungo. Yaani leo nataka nikuonyeshe utofauti ambao hujawahi kuona. Ujue kabisa waya na sisi tumo lakini hatuvumi.
Sawa ngoja kwanza, wallahi leo. Kwa hiyo wale wataka kufanya massage leo naona mambo mageni mie.
Umeona hiki kitu kimechanganywa jamani na kashwagara na kabindizi jamani na nankampeleke staile. Kwa hiyo nataka nikuchukulie kidogo nikuweke hapo nikufanyie massage. Leo
Hebu kwanza usinimwagie ati. Sasa wafanya hivyo ndio wenzio wafanya hivyo hata kama wafanya massage, wajiandaa kufanya massage wafanya hivyo.
kumbe nichukue kidogo. Sawa. Nilikuwa nataka nikumiminie ili ulainike kwenye mgongo mpaka huko chini ishuke ya mafuta.
No.
Naomba ugeuke nikufanyie massage. Geuka mme wangu. Geuka mgongo ili nikusugue. Nikutoe uchovu wote, geuka.
Sasa wallahi wewe.
Geuke jamani. Yaani hapa inabidi uwe silent. Ukifanyiwa massage.
Waniumiza sasa. Wafanya sawa, wafanya massage ndiyo mtu ajisikia lea burudani. Sasa wafanya taratibu.
Na mume wangu na wewe uko romantic. Si umezoea huyo kinguru anakupeleka ovyo ovyo. Nataka nikufanyie massage.
Wafanya sawa, wafanya massage ndiyo mtu ajisikia lea burudani. Sasa wafanya taratibu. Eh?
Nataka nikusugue kwenye nini, kwenye uti wa mgongo. Geuka.
Ala, waniumiza bwana wewe, wataka kunitoa ngozi ati. Wafanya hivyo wanisugua kama wanitoa gaga mguuni.
Kwani unaukakamaza mgongo mpaka naumia viganja? Hujui mimi ni mjamzito.
Lakini wewe wafanya wasugua hivyo waniumiza bwana, sitaki tena hayo masaji yako mie.
Kwa hiyo masaji umeshindwa. Subiri sasa nikufanyie kitu kingine. Huu unaitwa udi, huu ni ubani huu. Huu ni ubani ambao ni wa kuchoma huu. Unanukia sikia. Umeona? Hiyo ndio mahaba kaka, chupa nimekanunua 5,000. Hela yote hiyo na kununulia wewe. Nimeutoa Zanzibar huko kwenye mitandao nimeununua. Nimeuagiza kwa ajili yako. Mwagiza Zanzibar huko watu wamenilete. Subiri sasa nikuonyeshe. Fanye mahaba. Kama utarudi kwa hiyo mwanamke uniite mbwa.
Le.
Nimejipanga.
Hey. Leo naona mambo mageni yani dunia sijapata ona yani.
Yaani niko maabara hapo mafuru section. Sasa hii ni maabara unaitwa udi huu. Unanukia huu.
Yaani wafaa hivyo wamwekea mtu hivyo wajifanya wewe wajituliza hivi hata nikija kufunua sikia wanukia utuli.
Njoo.
Hebu sikiliza bwana, hebu niache mimi. Walifanya hivyo hata kama mtu ameduda yake kichwani si yapanda sasa hapa.
Sawa kama ni vya kujifukiza.
Romantic wewe mtu wa bala wajulia wapi wajiandaa na madude kibao lakini hujui kutumia ati. Eh? Yaani ni sawa limti la pondo pale la wana matunda kibao lakini hajui mtu kuchuma namna ya kutumia kuyala. Ah, kwanza wanipaka midude mimi nasikia mwili wawasha tu hapa naoga mie kwanza ujinga wako.
Kaburangane. Au nimekosea masharti jamani, hata ashtuki ndo kwanza anakuwa mbogo.
Yaani mama mwenzio. Yaani mwenzio napenda sana kufua. Yaani kwenye swala la kufua na kuosha vyombo, bora uniambie nifue, lakini sio nioshe vyombo. Hapana, kwa kweli. Tunaweza tukagombana.
Nakuona mimi mwanangu kwenye sekta hii wala uniambie kupika. Anakutolea kitu hicho hatari.
Na kupika unapenda, lakini hata mimi mama nimeona ila siku umepika ubwabwa umeunyosha. Ah, mama unapika.
Ah bwana, mimi napika. Hata uniwekee majungu matatu hapo. Ah, niko fast. Lakini kufua, kupiga deki hapana.
Eti Basi mwenzio nilivyokuwa mdogo. Yaani mama kwenye swala la kuosha vyombo alikuwa ananikung'uta. Ananipiga mimi. Lakini wapi, naambia mama mimi mwenzio bora hata nifue nguo zangu za shule nilikuwa nafua zinanyooka. Safi, nguo inang'aa shati la shule. Lakini sio vyombo mama.
Si unajipenda? Ukiona mtu anapenda kufua ujue msafi.
Na kweli msafi. Haki ya Mungu.
Si wengine tumerogezewa kupika. Mimi kwa kweli kwenye kupika.
Au sio? Hapo sabuni ina povu hii mama ujue.
Nakuonea huruma nguo nyingi.
Zinaisha hizi sasa hivi mama, hizi hata usiwe wasiwasi nazo. Sasa hivi namaliza.
Na basi ukimaliza hilo na hili.
Hatari.
Jamani, mbona hatusalimiani jamani? Tunaangaliana jamani hivi kama mapapai jamani. Jamani mmekuwa jema kwamba tumelala tumekumbatiana. Hii nyumba mnapenda kelele jamani. Kwa nini hatusalimiani? Wewe mama mkwe, na wewe unisalimii unaniangalia keki ya mbwega ile.
Alafu wewe uwe na adabu. Wewe umemkuta mkubwa, unatakiwa wewe mdogo ndo uanze kumsalimia mkubwa. Sio tena mama atoke hapa eti aanze kukusalimia wewe. Alafu wewe umetukuta sisi. Na siku zote salamu anayemkuta mwenzie ndo anayemsalimia.
Wewe tena ndo ukae kimya wewe takataka. Ungekuwa unajua thamani ya ukubwa, si ungenijua mimi ni bi mkubwa, ungekuwa unaniheshimu. Unaujua ukubwa wewe. Naomba uniletee maji. Kaniletee maji ya kuosha vyombo. Wewe si mfanyakazi.
Wewe Kaisiki. Kaisiki, sikiliza. Hapa tunachohitaji ni amani. Hivi kuna mtu umegombana naye? Wewe umekuja umekuta mwenzako anafua, njoo tufue tumalize tuoshe vyombo tuishi kwa amani, maisha yaende. Kwani unapenda kelele mwanangu? Ah bwana, hebu punguzaga ukali wa maneno bwana.
Bila makelele.
Ah.
Mimi mwenyewe napenda amani, aniletee maji. Si mlimtambulisha kama mfanyakazi? Au nadhani mimi sikumbuki? Anafanya kazi akaniletee maji ya kutumia hapa.
Wewe Kaisiki, hebu punguza ukali wa maneno. Hivi kwani unapenda ugomvi ndugu yangu wewe? Eh? Kila siku haishi maneno, kila siku haishi uchokozi. Kwa nini? Mwenzio kanyamaza, hebu mwache.
Yaani mama.
Ah, wewe fanya shughuli zako.
Wewe, full stop.
Sasa mama huu nini full stop nini sasa?
Naomba uweke shati la mume wangu hapo chini. Ulivyokuwa unananilia kukupa shati lako. Mashati ambayo nilimnunulia mume wangu sitaki uyaguse, rudisha. Unafubaisha shati la mume wangu.
Sasa mimi si shati la mume wangu mimi, he? Nisifue nguo ya mume wangu.
Walikupa mashati yake. Mnunue mashati yenu mkae mnafua mnafubaisha. Hayo nilinunua niko kwenye penzi moto moto na Jeba. Naomba urudishe shati langu hapo.
Wewe unajizima data wakati MB za kutosha unazo. Sasa mimi nitakufundisha. Nadhani mama yako hajakufundisha. Alafu wewe ni mnafiki. Toka lini ukaja kuosha vyombo? Toka nimekanyaga mji huu mimi hapa kwa Jeba, hujawahi kukanyaga kuosha chombo hata siku moja. Leo najifanya unaita vyombo kuosha kinafiki hapa.
Arudishe shati langu.
Leo nakosha vyombo.
Wewe mama Jeba.
Toka nimekanyaga sijawahi kuona unaosha vyombo wewe.
Mama basi mwache utamuua.
Acha nimkomeshe huyu.
Mama utamuumiza.
Acha nimkomeshe.
Mama mwache. Mama utamuumiza. Mwache. Mama utamuumiza, mwache mama, mwachie mwenzio.
Huyu leo ngoja
Mjana njoo.
unani
Anamng'ata. Wewe unafanya nini mwenzio? Wewe vipi? Nini mama? Pole mama.
Kaning'ata, nitakuonyesha.
Nyie huyu.
Umechokoza vita, umechokoza vita.
Pole mama. Hii damu. Yaani kama mwanga huyu eh. Sasa nikufunge na hiyo. Hem, subiri basi.
Subiri mama, subiri basi mamangu nikufunge.
Yaani huyu kachokoza vitu.
Ngoja kwanza.
Huyu kachokoza vitu sasa.
Kuoshe.
Ngoja Jeba aje.
Hii pole. Nishikilia hivi basi kwanza. Hapo inabidi tukaeke nani spirit. Tungekuwa na spirit hapo tukaweka.
Limekimbilia ndani.
Kaenda ndani. Ngoja basi mama nani. Mama basi tangulia kwanza ndani. Ngoja nisuze hii haraka haraka.
Namfuata huko huko Shazi.
Mama usiende bwana na wewe.
Ha? Wanafanyia mambo gani haya ati? Ya, mama! Mama eh! Hamtoa kwanza. Sasa niwekea dawa mimi nitaka nini huyu mwanamke huyu?
Jamani, nini?
Wewe